Wa pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Amen. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimesema nataka tutazame uchonganishi wa shetani. Na kama unaangalia vizuri, moja ya kazi ya shetani ni kudanganya. Amen.
Amen.
Na kama mnafuatilia vizuri mtakubaliana na mimi, anaitwa baba wa uongo. Anaitwa baba wa uongo.
Amina.
Lakini pia yani kwenye ile hali ya uongo ni mchonganishi. Yaani kwenye hali ya uongo kunachomoka kitu kingine ndani ya hali ya uongo ni uchonganishi. Sasa nataka tuone namna ambavyo anachonganisha hapa. Nataka tuone namna ambavyo anachonganisha hapa. Na twende polepole tu alafu tufike pamoja. Ukicheki vizuri utaona kwenye huu mstari, ukianzia ule mstari wa 6 ukaja mpaka ule mstari wa 7 na wa 8 mpaka ule wa 9 tuliosoma na ule wa 10, utagundua hapo kuna mazungumzo kati ya Mungu mwenyewe na shetani akiwa amehudhuria mbinguni. Amen. Shetani akiwa amehudhuria mbinguni. Kuna mazungumzo yako hapo. Lakini Mungu anapomuuliza shetani anamwambia, hivi umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anajibu anasema, badala ya kujibu nimemuona, anasema ni kwa sababu umemlinda. Amen.
Amen.
Sasa cheki uchonganishi unakotokea. Uchonganishi unatokea hapa. Shetani anajaribu kumshawishi Mungu kwamba Ayubu sio tu kwamba anakuabudu. Anakuabudu ni kwa sababu ana sababu ya kukuabudu. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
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 Sikiliza. Anajaribu kumshawishi Mungu kwamba Ayubu anakuabudu kwa sababu ana sababu ya kukuabudu. Na unajua kwenye sentensi hii shetani ni mkweli. Pamoja na kwamba yeye ni baba wa uongo, lakini kwenye sentensi hii shetani ni mkweli.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati hata saa mbovu, kuna wakati inasemaga ukweli.
Amina.
Sasa hapa shetani anasema ukweli kwa sababu anasema Ayubu anakuabudu, ana sababu ya kukuabudu. Kwa hiyo asingelikuwa na sababu, asingekuabudu. Ni ukweli kabisa. Sisi wenyewe hapa kwani tumekuja kuabudu, si tuna sababu?
Amen.
Kwani tumekuja kupoteza muda?
Amna.
Hakuna mtu amekuja kupoteza muda. Kila mtu ana sababu. Kuna mwingine amekuja hapa ana maombi yake siku 3, anataka Mungu amjibu. Hiyo ndio sababu ya kuja hapa. Sasa anamueleza Mungu, shetani anamueleza Mungu, anasema huyu Ayubu anakuabudu kwa sababu. Sasa sababu ni sababu gani? Mstari wa 10 anaeleza sababu. Mstari wa 10 anaeleza sababu, anasema sababu ni hiyo hapa. Wewe umemzingira kwa ukingo wa pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Hiyo ndio sababu. Kwamba kwa sababu umemlinda yeye na nyumba yake, umelinda kuku zake, umelinda bata zake, umelinda biashara zake, umelinda kila kitu, umelinda. Hiyo ndio sababu anakuabudu. Sasa uchonganishi huko hapa, uchonganishi huko hapa. Shetani anamwambia Mungu, anasema ukiondoa ulinzi hakika Ayubu hatakuabudu. Uchonganishi ndio unapotokea. Anamwambia ukiondoa tu ulinzi Ayubu hawezi kukuabudu hata siku hii, hata siku moja. Ni kama Mungu anashawishika kutazama ni kweli. Kweli Ayubu anaweza kuacha kuniabudu mimi kwa sababu tu nimeondoa ulinzi kwa ni kweli. Ndio maana anaachilia, anamwambia okay, nimeondoa ulinzi. Nimeondoa ulinzi. Tucheki ni kitu gani kitakachotokea. Shetani anashangilia. Anakwenda kumkuta Ayubu na kuanza kupata mateso kama unavyofahamu. Lakini anachokuja kukumbana nacho ni kwamba shetani alishindwa kwa sababu Ayubu hakumwacha Mungu. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna mwanadamu ambaye leo anaweza kupita mapito aliyopita Ayubu. Nyinyi wote mnafahamu kitabu cha Ayubu. Fikiri mtu ambaye alikuwa na mali moja, lakini alikuwa na familia. Nikisema familia maana yake ana watoto, ana mke. Fikiri jambo la kwanza ana mali. Lakini fikiri jambo la pili ana familia, ana mtoto, ana mke. Alafu watu wote mali zimeondoka, mke ameondoka, watoto wameondoka, amebaki peke yake. Piga picha ingelikuwa ni wewe. Si ungesema hata Yesu ni wa nini sasa?
Unajua jambo likitokea kwa mwenzako unaona ni rahisi, lakini likitokea kwako ndio unaweza ukajua uzito wa jambo.
Amen.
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 Sasa shetani analeta uchonganishi akimwambia Mungu, huyu hawezi kukuabudu tena ukiondoa ulinzi. Hawezi kukuabudu tena. Sasa tatizo lililoko hapa ni nini kwenye uchonganishi huu? Ni kitu kimoja, ni kwamba tatizo sio tu uchonganishi. Kilichoko hapa ni shetani kupata cha kukuchonganisha na Mungu. Okay, ngoja nirudie. Tatizo lililoko hapa sio uchonganishi. Tatizo ni shetani kupata cha kukuchonganisha. Sijui naeleweka hapo?
Amen.
Ili uende mahakamani ni lazima kuwe na kesi. Lakini kama hakuna kesi, huwezi kwenda mahakamani.
Amen.
Ndivyo shetani ili aweze kukuchonganisha na Mungu lazima hawe na cha kukuchonganisha nacho. Lakini kama hana, hawezi kukuchonganisha na Mungu.
Amina.
Kwa hiyo, kwa sababu Ayubu alikuwa nacho cha kumchonganisha na Mungu ni nini? Ni utakatifu wake. Kwa hiyo sio kwamba shetani anamfuata mtu ambaye hana kitu.
Amina.
Shetani hawezi kuhangaika na mtu ambaye hana kitu au mtu ambaye yuko upande wake. Yaani yuko upande wake anatekeleza vitu vya shetani alafu amfuatilie kwa nini? Lakini aliye upande wa Mungu lazima amfuatilie, kwa sababu kila mtu, Mungu na shetani wamegawana kwamba wewe tafuta kundi lako, alafu na mimi natafuta kundi la kwangu. Kwa hiyo ni kama timu ziko uwanjani, nani anashinda? Lakini wakati huo Mungu ndo mmiliki wa watu wote, ila amemgawia tu akamwambia, okay, wewe si unatafuta kundi, atakaye kukubali akae huko, lakini atakaye kaa kwangu na mimi nitakaa naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo yakabaki ni maamuzi sasa kati ya mwanadamu na moyo wake, kwamba unafanya maamuzi gani ya kumkubali Mungu au kumkubali shetani.
Amen.
Wakati tunajifunza swala la chakula cha akili, chakula cha roho, chakula cha mwili, tulizungumza tukasema inawezekana kwenye chakula cha kiroho watu wengi sana wamekufa japo wanatembea. Kwa nini? Kwa sababu tukasema roho inataka kula na chakula cha kiroho ni neno la Bwana. Amen. Kwa hiyo ukipata neno la Bwana rohoni, rohoni unashiba. Kwa hiyo ukishiba rohoni unanenepa. Ni sawasawa na mwili, usipokula kibiolojia unakufa. Na ndio maana tafsiri halisi ya ule mstari wanaosema asiyetaka kufanya kazi
Na asile.
Okay, tafsiri yake ni kwamba asipokula afe. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo asiyetaka kula rohoni maana yake nini? Maana yake afe. Kwa hiyo inawezekana tuna watu wengi sana ambao wamekufa rohoni, lakini mwilini hawajafa, wanatembea tunawaona. Kwa hiyo inawezekana tukaona wako hai, lakini ukweli wameshakufa. Kwa sababu roho hatuiziki sisi. Sisi hatuhusiki na kuzika roho, tunahusika na kuzika mwili. Kwa hiyo hatuoni kama amekufa. Na ndio maana nikasema ukiona mtu anakuja kwenye madhabahu anasema, kipindi kile mimi nilikuwa nikifanya hivi, watu wote wanapokea. Lazima ujiulize, sasa unafanyaje? Kwa sababu kama anasema kipindi kile, maana yake uwe na uhakika huyo mtu rohoni ameshakwisha. Kama anasema kipindi kile nilikuwa hatari, nilikuwa pepo alinigusi. Okay, unajiuliza, okay, sasa kwa sababu anazungumzia swala la kipindi kile. Kwa hiyo inawezekana kipindi kile ameshiba rohoni, nguvu za Mungu zilikuwepo, kwa sababu nguvu za Mungu zinatokana na nguvu za rohoni. Na chakula cha kiroho ni neno la Bwana. Na kama ni neno la Bwana, usipokula neno la Bwana una njaa. Ila kwa sababu hatuioni iko rohoni, tunaweza kuona kama umeshiba. Na ndio maana tuna watu wengi nchi hii au duniani ambao wanatembelea upako wa mwaka jana.
Amina.
Yaani kwa sababu alishiba mwaka jana, bado anaendelea kujifariji kwamba mpaka leo ameshiba, wakati mwili unakudai kula asubuhi, mchana na jioni. Lakini watu wengi hawajali roho yake ile mchana, asubuhi na jioni.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Na sasa ukishakosa chakula cha kiroho, shetani ndipo anapopata nafasi ya kutuchonganisha. Anatuchonganisha na nani? Anatuchonganisha na Mungu. Anamwambia Mungu, wewe umesema wale ni waombaji, hebu waone. Hebu waone sasa kama ni waombaji, wiki nzima hawajasoma neno lako. Hapo Mungu akichungulia huko duniani, ile Zaburi ya 14 mstari wa 2, za Mungu anachungulia huko duniani. Akichungulia kule duniani, anaangalia hivi hao wanadamu wanaoshtakiwa na shetani ni kweli? Anakuta ni kweli, kila mtu yuko busy. Anasema mvua imenyesha, mvua imenyesha, mvua imenyesha, mvua imenyesha. Kwa hiyo kila mtu yuko shamba.
Kwa hiyo muda wa kusema naweza nikatenga hapa nikasoma neno la Bwana haupo.
Amina.
Okay, ukisoma Yohana sura ya kwanza, ngoja tusome kidogo, ngoja tusome kidogo. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 3. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 3. Mstari wa 3 anasemaje? Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Yohana 1 mstari wa 3 anasema hivi: vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Okay. Sasa adui anatukamatia wapi ili atushtaki na apate uhalali wa kutushtaki? Ni pale ambapo tunapojifariji wenyewe ya kwamba tunaweza kufanya, wakati Biblia inatuambia pasipo Yesu hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tukiwa na yeye tunaweza kufanya kwa sababu tuko na yeye anayetuwezesha kufanya.
Amen.
Amen. Sasa ni pale ambapo tunajiona tunaweza kufanya, kumbe hatuwezi kufanya kwa sababu anayetuwezesha kufanya hayuko pamoja nasi. Kwa hiyo tukienda tunakwenda shamba, tunakwenda wenyewe. Kuna uzuri na utofauti wa kwenda shamba na Mungu na kwenda shamba peke yako.
Amen.
Kuna utofauti wa kwenda dukani. Mungu asifiwe. Kuna utofauti wa kwenda dukani na Mungu alafu na kwenda peke yako. Kuna utofauti wa kwenda kazini na Mungu na kwenda peke yako.
Amen.
Na ndio maana unakutana na watu wengi sana wanasema, yani kwa kweli nimekutana fulani ameniharibia siku. Mtu anawezaje kuharibu siku yako? Yaani mtu kama mtu anawezaje kuharibu siku? Lakini unasikia kabisa. Lakini kuna watu wengine wameenda ndani zaidi. Kuna mtu mwingine asubuhi tu, asubuhi anatoka na mswaki. Akikutana tu na mbwa anasema siku nzima imeshakwisha. Kukutana na mbwa asubuhi ndio unatoka nyumbani. Siku nzima imefanyaje? Imekwisha. Adui anakukamatia hapo hapo. Kwa hiyo akienda kwa Mungu anakuchonganisha kisawasawa. Kwa hiyo Mungu akikuchungulia huko anaona yaani huyu tu hata mbwa tu anaamini anaweza kuharibu siku yake. Wakati hakuna mtu anaweza kufanya chochote pasipo mimi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kufanyika pasipo nani? Pasipo Mungu. Kwa hiyo Mungu, ndio maana kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 31 anasema tuseme nini juu ya yote haya? Mungu akiwa upande wa kwetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye Kwa hiyo hakuna adui anayeweza kuwa juu yetu.
juu yetu?
Kwa nini? Kwa sababu anasema mkiwa ndani yangu na mimi ndani yenu. Wewe na hakika hiyo ni fence ambayo haiwezi kubomoa mtu mwingine labda wewe tu. Kwa nini? Kwa sababu ile ni fence ambayo wewe ukiwa ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya kwako. Kwa hiyo adui ili akufikie aanze na Yesu kwanza, na aje kukufikia wewe ni lini?
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na ndio maana sisi ambao tunapenda kukaa na Yesu, tukikutana na wachawi, wachawi wanatusalimia sisi.
Amina.
Utasikia kabisa sasa, shikamoo mzee. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba hata afanyeje hawezi kutufikia kwa namna yoyote. Akija kwenye nyumba zetu anakuta bahari, alafu kumbe mimi nimelala mle ndani. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa lazima tutafute vitu ambavyo shetani akivipata anatuchonganisha na Mungu. Na akituchonganisha na Mungu, baraka za kwetu zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mwenye baraka ameondoka. Kwa hiyo lazima tukae vizuri kwenye mkao ambao hakika shetani akitutafuta kila kona hatupati.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Ndio maana nikasema ukikaa na Yesu vizuri, shetani akija anaishia tu, sizitaki mbichi hizi.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kila akitaka kukusogelea hawezi kukusogelea. Kwa hiyo anaishia tu kukutamani kila siku. Anaishia tu kukutamani kila siku. Lakini sio hakupate, kwa sababu akikupata uwe na hakika, na alikuwa anakutafuta siku nyingi, uwe na hakika akikupata imekula kwako.
Amina.
Na sasa mafanikio yetu yamefungwa katika ulimwengu wa roho. Mafanikio mengi yamefungwa. Na ndio maana huu mstari anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Uwe na hakika 200% mafanikio yetu yamefungwa katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiyatafuta nje na Yesu Kristo utatumia jasho la damu kuyapata.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu atusaidie ili shetani anapotafuta vile vitu vya kutukamatia akose, vile vitu vya kutushtakia akose, kwa sababu hapa anapokwenda kumshtaki Ayubu kwa sababu tu ya utakatifu wake, Kwa sababu tu ya ulinzi ambao Mungu ameuachilia ndani yake. Cheki Mungu anachosema. Yesu Kristo anasema nina uhakika na Ayubu. Nina uhakika naye. Kwa hiyo ninakuruhusu, lakini hakuna mkamilifu duniani. Ndicho anachosema. Hakuna mkamilifu duniani kama nani? Kama Ayubu. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza hiyo. Uone kitu Mungu anajidaia kwa Ayubu. Sasa ujiulize, je, wewe anajidaia hivyo? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wewe Mungu anajidaia hivyo? Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa angalia ule mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na humo. 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaona anavyojidaia Mungu, eh? Unaona anavyojidaia, eh? Na ukumbuke Ayubu sio malaika. Ayubu ni mwanadamu. Mwanadamu kabisa, mwanadamu kabisa kama wewe na mimi. Lakini cheki Mungu anavyojidaia. Anasema mkamilifu, anayejiepusha na uovu. Sasa umemuona? Sasa kama shetani ameenda kukaa meza moja na Mungu. Hii ni meza. Wamekaa wanazungumza, wanapiga story, unatoka wapi? Anasema kuzunguka zunguka, kuzunguka zunguka. Sasa okay, huko kwenye kuzunguka zunguka umemwona mtumishi wangu Ayubu. Haishii hapo, anasema mkamilifu, anayejiepusha na uovu. Anamwaga sifa zote kwanza za Ayubu. Sasa shetani badala ya kusema ndio nimemuona, anakwepa. Anasema kwa sababu. Na unajua hii kwa sababu imeanzia wapi? Bustanini. Mungu anamtafuta Adamu. Adamu uko wapi? Adamu anajificha. Adamu uko wapi? Unajificha. Na huwa na hakika sio kwamba Mungu alikuwa anamtafuta Adamu amuoni. Alikuwa anamuona. Alikuwa anamuona bustani nzima anamuona kabisa. Lakini alichokuwa anatafuta ni Adamu kuitika mwenyewe. Kwa hiyo anamtafuta Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Mwisho wa siku Adamu anasema niko huku, nimejificha. Anasema kwa nini umejificha? Badala ya kujibu kwa nini amejificha, anasema si huyu. Si huyu. Kwa tafsiri nyingine anataka kumwambia Mungu, kwa nini ulinipa? Si huyu. Kwa nini ulinipa? Tafsiri nyingine anataka kusema kwa nini ulinipa huyu mwanamke? Kwa nini ulinipa msaidizi? Kwa nini ulinipa mifupa kati ya mifupa yangu? Ni kama anataka kumlaumu Mungu. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka amkute kwenye position aliyomwacha nayo. Alikuwa anamuona, ila alikuwa anataka amkute kwenye position aliyomwacha nayo, kwa sababu yeye ndiye aliyeambiwa utailima bustani na kufanyaje na kuitunza. Ndiye aliyepewa. Sasa ameondoka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Mungu anamtafuta kwenye nafasi yake, anamkosa. Mungu anapokutafuta wewe kwenye nafasi yako, anakupata. Anakukuta kwenye nafasi yako. Kama ni muombaji, anakukuta kwenye nafasi ya kuomba, au anakukuta ndo wakati huo sasa unajadili swala la biashara. Yaani amekuweka kwenye nafasi ya kuomba, lakini akikutafuta akukuti kwenye nafasi yako. Ayubu mpaka dakika za mwisho, pamoja na uchonganishi ambao shetani ameufanya kwa Ayubu. Yaani Mungu, shetani amefanya uchonganishi ili Ayubu na Mungu wakorofishane. Pamoja na hayo, mstari wa mwisho wa kitabu cha Ayubu sura ya 42. Sura ya 42. Sura ya 42 ndio sura ya mwisho ya kitabu cha Ayubu. Sura ya 42 mstari wa 5. Mstari wa 5. Anasema hivi, huyu ni Ayubu mwenyewe. Anasema hivi. Anasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, sikiliza. Ayubu anataka kusemaje? Anataka kusema pamoja na kwamba shetani amenichonganisha. Pamoja na kwamba amenichonganisha, lakini hakunitoa kwenye reli. Sikiliza vizuri. Yaani kwamba shetani amenichonganisha na Mungu ni sawa sawa, lakini bado sijatoka kwenye reli. Pamoja na kwamba mali zimeondoka, mke ameondoka, watoto wameondoka, sawa, lakini sijatoka kwenye reli. Ndio maana anasema siku zote nikiwa kwenye haya majaribu nimekuwa nikisikia habari zako. Kwa nini? Kwa masikio. Lakini sasa na kuona kwa jicho Langu na kuona.
Lang.
Na hapa jicho analosema anamaanisha kwa maana mbili, anamaanisha jicho la kwake hili la kibinadamu na jicho la rohoni, kwamba amemuona live. Dakika zake za mwisho anamkiri Bwana, anasema nilikuwa nikisikia kwa masikio, lakini sasa sisikii kwa masikio, na kuona kwa jicho la wangu.
Love.
Na ndio maana nimesema mwaka 22, mwaka 2022 ni mwaka wa raha. Amen. Ni mwaka ambao tunataka kumuona Mungu kwa macho, sio tu ya rohoni, lakini hata ya mwilini tumuone.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kama Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 15 anasema, uso wako usipokwenda pamoja nasi, uso usituondoe hapo. Ni msimamo mgumu. Mungu asifiwe. Ni msimamo mgumu.
Amen.
Na anasema uso wako usipokwenda pamoja nasi usituondoe kutoka hapa. Alafu Mungu anamjibu anamwambia, uso wangu utakwenda pamoja nanyi na nitawapa raha.
No.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Wako wapi wanaotaka kupata raha mwaka huu? Mungu asifiwe.
Amen.
Yes, tembea na Mungu. Ukitoka nyumbani ujihakikishie, Roho Mtakatifu uko hapa. Jihakikishie, akikwambia niko, tembea. Akikwambia siko hapo, rudi kujua kwa nini hajatembea na wewe. Amen.
Amen.
Na ndio maana tunaposema tunataka kuanza kipindi cha anza na Mungu, maana yake nini? Maana yake tunataka kuondoa zile sababu za siku yako kuharibiwa. Ndio maana tunataka kuondoa zile sababu za siku yako kuondoa. Zile za kila siku tu unajua mimi siku yangu leo imeharibika, yaani mimi leo unajilaumu tu, unajilaumu tu. Unaenda kazini, una hamu hata ya kazi. Ndio tunataka kuondoa. Tunatengeneza mazingira ambayo kila unapokwenda kazini anza na Mungu.
Amen.
Amen. Ili uso wake upate kutembea pamoja na wewe, ili haki zako zisiwe za kufichwa, adui asipate uhalali wa kuondoa haki zako kwenye maisha yako.
Amen.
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 Na ndio maana tunataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, hatutaki tena kukaa chini ya kuchonganishwa, hatutaki tena, lakini atusaidie sisi binafsi tusiwe na vitu ambavyo shetani anaweza kuvishika na akatuchonganisha na Mungu aliye hai. Kama unayo miguu, simama tumwabudu Bwana. Nataka tumwabudu Mungu, na kila mmoja hapa anaenda kwa namna ya kwake, yaani kwa namna ya kwake. Lakini tunataka tumwambie Mungu, huu ni mwaka wa raha umetupa. Hatutaki adui apate chochote kwetu cha kutuchonganisha na Mungu. Amen.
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 Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima hazina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu Baba wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, Wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu una heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe peke yako Yesu wa kuabudiwa. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako Kristo Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, ni wewe peke yako Kristo, ni wewe peke yako Mwokozi, ni wewe peke yako msaada wetu. Hatuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, hatuna Mungu mwingine wa kuabudiwa duniani na mbinguni. Ni wewe tu Kristo Yesu, ni wewe tu Kristo Yesu, ni wewe tu Kristo Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, hakika hakika Kristo Yesu. Shetani amekuwa akituchonganisha kila wakati.